Mheshimiwa, kampuni hii tumeanza rasmi shughuli zetu mwaka jana mwezi wa 10, na hapa kipekee ni mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kamishna kwa kuweza kutupatia leseni ya biashara za bima. Kwa kwanza Mheshimiwa, tumeanza kutoa huduma za bima zisizo za maisha, nikiwa na maana zile bima kundi la general peke yake. Kwa hiyo wale Watanzania ambao wanapata changamoto kwenye bima za vyombo vyao vya moto, bima za majanga, wizi, wakandarasi, bima zao na bima zinginezo zinapatikana katika CRDB Insurance. Kipekee mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB wakati anaanzisha, tamanio lake lilikuwa ni kuhakikisha tunalipa madai ya Watanzania kwa wakati. Kwa hiyo kupitia wewe mheshimiwa, tunakuhakikishia CRDB Insurance Company tumejikita na tumejidhatiti kuhakikisha tunalipa madai kwa wakati ili Watanzania waweze kutambua umuhimu na mchango wa bima, kwa sababu changamoto watu tunawauzia wateja bima, lakini wakipata shida ndio mpaka tuende kwenye mahakama ya suluhisho. Yes, lakini sisi kama CIC tumejikita kwenye hilo eneo na tutahakikisha wateja tunawahudumia ipasavyo. Lakini mheshimiwa, naomba nikugusie pia, kwa sasa tumesaini mkataba na Eka Africa kwa upande wa bima ya kilimo, hususan kwenye ufugaji. Unajua changamoto ya ufugaji ni kuweza kuwatofautisha wale wanyama. Kwenye magari tunawatofautisha kupitia namba, lakini sisi kwenye ng'ombe hatujataka kuanza kutumia name tag au chata. Tunakuja na teknolojia ambayo itakuwa inatambua pua ya ng'ombe. Ng'ombe mheshimiwa, naomba nikutaarifu kwamba kila ng'ombe ana alama tofauti kwenye pua kama ilivyo binadamu kwenye fingerprint. Kwa CRDB na Eka Africa kwa mara ya kwanza Tanzania na East Africa tunakuja nayo teknolojia ambayo mkulima akiwa nyumbani atakuwa anachukua simu yake app ambayo tuna develop, atakuwa ana scan ng'ombe, inakuja form, anajaza information, yes, ana scan pua ya ng'ombe. Kwa hata ng'ombe akifariki anaenda na scan ile taarifa ina pop up, inakuja na kwetu moja kwa moja, tunaanza kuprocess madai.
Kampuni ya bima ya CRDB ni kampuni changa ambayo imeanzishwa mwaka jana mwezi wa 10 tumeanza shughuli zetu rasmi, lakini ni changa kwa maana toka imeanzishwa, lakini kiutendaji tunashukuru sana Watanzania wameweza kutupokea vizuri. Tumekuwa tunafanya vizuri zaidi pengine tofauti na makampuni ambayo yametangulia. Kampuni ya bima ya CRDB inamilikiwa na kampuni ya benki ya CRDB kwa 100%, na leseni yetu kwa sasa inaturuhusu kufanya bima zisizo za maisha, wazungu wanaziita general insurance. Kwa hiyo wale Watanzania ambao wanahitaji bima za vyombo vya moto, bima za majanga ya wizi, majanga ya moto sehemu za makazi, sehemu za biashara, bima wakati wa kusafiri, bima za kilimo, lakini bima za kandarasi pamoja na bima zinginezo ambazo zinadondokea kwenye kundi la bima la general zinapatikana katika kampuni ya bima ya CRDB. Kampuni ya bima ya CRDB imejitanua kwa sasa, tunafanya kazi na intermediaries wote, nikiwa na maana brokers, agents pamoja na mabenki. Na kipekee ni washukuru mabrokers, agents na benki ambao tumekuwa tunafanya nao kazi. Na kwa mfano kwa upande wa mabenki tunafanya na kampuni mama, ni miongoni mwa mabenki ambayo tunafanya nayo, benki ya CRDB. Kwa hiyo unaweza ukaona Watanzania wote wana access ya moja kwa moja kuweza kupata huduma zetu, kwa sababu kama unavyofahamu benki ya CRDB, benki kinara, benki yenye matawi mengi kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Tanzania inahitaji bima ya CRDB, anaweza akaenda tawi lolote kupitia benki kama broker, anaweza akapata hiyo huduma. Na pengine cha kuwajuza Watanzania kupitia maonyesho haya ya 48 ya Sabasaba, sisi kama kampuni ya bima kwa upande wa bima ya kilimo hususan kwenye ufugaji, kuna teknolojia ambayo tayari tushaingia makubaliano na Eka Africa. Hii unajua kwenye bima za kilimo hususan kwenye mifugo, changamoto ni namna ya kuwatambua wanyama. Kama tulivyo Watanzania, kutofautisha mmoja kati ya mwingine unaweza ukasema alama za vidole, lakini kwenye magari unatofautisha kwa kutumia namba za gari au namba za usajili wa gari. Lakini kwenye mifugo namna ya kuwatambua kwa sasa wanatumia name tag au chata au chapa wengine wanaita.
Sisi kama benki ya CRDB kupitia kampuni tanzu ya bima CRDB Insurance Company sambamba na Eka Africa tunakuja na teknolojia ya kuweza kuwatofautisha ng'ombe kwa kuwatambua kupitia teknolojia kupitia pua zao. Hii teknolojia ni kwamba tushafanya utafiti kwamba ng'ombe mmoja na ng'ombe mwingine wanatofautiana kupitia pua yao. Kwa hiyo tutakuja na hiyo teknolojia ambayo mkulima atakuwa na app tu kwenye simu yake, anaiskani ng'ombe, anajaza fomu ambayo ni taarifa zote za ng'ombe, na hata ng'ombe ikitokea amefariki ataskani tena kwa ajili ya taarifa kuingia kwenye ile application. Hii teknolojia itakuwa ni ya kwanza kwa Tanzania na East Africa kiujumla, na itaanzishwa na kampuni ya bima ya CRDB sambamba na Eka Africa.